Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali ya awamu ya 4 inajivunia mafanikio makubwa katika sekta ya elimu licha ya kuwepo kwa changamoto zinazopaswa kufanyiwa kazi kwa ukaribu na uzito wa kutosha ili kuimarisha viwango vya elimu katika shule zilizokwisha anzishwa pamoja na kuboresha mazingira ya walimu ya kufundishia na kuishi. Taarifa ya Jamila Omar kutoka Arusha inasomwa hapa studio.
Raisi Kikwete ametoa kauli hiyo katika mkutano mkuu wa taifa uchaguzi wa Chama cha Walimu Tanzania unaoendelea mkoani Arusha, ambapo ametumia fursa hiyo kuainisha baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa pamoja na changamoto katika sekta ya elimu, wakati huo anapotarajiwa kumaliza kipindi cha uongozi wake wa miaka 10 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitoa hotuba yake kwa walimu zaidi ya 1000 kutoka mikoa mbalimbali nchini, Raisi Kikwete amesema kiwango cha ufundishaji wanafunzi, ujenzi wa maabara pamoja na kuondoa utitiri wa vyombo vya kuhudumia madai ya walimu ni kati ya mafanikio katika sekta hiyo.
Serikali imefanya jitihada kubwa sana katika kupanua fursa za watoto wetu na vijana wetu kupata elimu, na sasa tumeelekeza nguvu zetu katika kuboresha elimu inayotolewa. Awali tulisema kila shule ya msingi iwe na darasa la awali, kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aende shule.
Awali akitoa hotuba ya utangulizi, rais wa Chama cha Walimu Taifa Gratian Mukoba amesema CWT imependekeza masuala takribani 9 ambayo serikali inapaswa kuifanyia kazi ili kuboresha sekta ya elimu, kubwa ikiwa ni mabadiliko ya mafao ya pensheni, uboreshwaji wa idara za ukaguzi wa shule na urejeshwaji wa posho za kufundishia na kuundwa sheria ya uundwaji wa bodi ya walimu ambayo kazi yake itakuwa kuwatambua rasmi walimu wote.
Tumetembea na wewe kwa miaka 10, tumeivuka milima na mabonde pamoja. Tukutakie maisha mema baada ya utumishi wako mwema. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu wa Tanzania watafurahi sana kama utaacha umewategulia kitendawili cha utitiri wa waajiri.
Naomba hili swala kwa niaba ya kamati ya huduma za jamii na kwa niaba ya walimu wenzangu mlifikirie ili kabla hujaondoka.
Serikali kwa kuendelea kuajiri walimu wa kada zote za msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, kuendelea kulipa madeni ya walimu ambapo hadi tunaandika risala hii jumla ya bilioni 74 848 372 943 18 zimelipwa kwa walimu tangu mwaka 2012.
Katika mkutano huo wa uchaguzi, jumla ya wanachama 452 wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa CWT ambacho ni chombo maalum kwa ajili ya kutetea maslahi ya walimu nchini. David Ramadhan, Channel 10.
Serikali.